Waebrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapo amekufa angali ananena. Asante Mungu wetu kwa upendo wako. Umenipa nafasi ya kipekee mno Bwana, na kuheshimu. Najua ya kwamba ni nafasi pekee ya neema tu, si kwamba mimi ni bora kuliko watakatifu wako hawa. Ni neema tu ulionipa ili kutangulia mbele ya kanisa lako na kuongoza neno hili, ili sote utubariki kupitia neno hili. Tujalie sasa kuzitambua kweli kupitia neno lako na kuzijua kanuni ulizoziweka kupitia neno lako na namna ambavyo Mungu unahitaji tuishi kupitia maneno haya. Asante mwaminifu, tunajikabidhi kwako Baba, katika jina la Yesu naomba, amen. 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 Baba Askofu, nakushukuru kwa namna ambavyo umenipa nafasi ya pekee kufika hapa kwenu siku ya leo. Asubuhi nilijitambulisha majina yangu, lakini naomba nirudie tena kwa wale wageni ambao wamechelewa kuingia kanisani kwetu siku ya leo. Mimi naitwa Mariseli Mtakii Iwaro, ni mchungaji. Nimekuwepo pale Kongowe kwa miaka mingi, na tangu nimekuja sikumbuki sana, lakini natumaini ni kama 2008 hivi ndio niliwahi kuja, lakini siku nyingine nilikuja ilikuwa ni siku ya ibada za katikati, sina kumbukumbu sana pia ilikuwa ni wakati gani, lakini ni muda mrefu kidogo. Leo mpaka wamenipitiliza, nimeenda kushukia mbele zaidi. Kijana akawa na mashaka, ananiuliza, mzee, unapakumbuka vizuri au ndio tumepotea jumla? Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo jamani, nawapenda ndugu zangu. Pale Kongowe nimekuwepo toka mwaka 96, 97, ni muda mrefu. Lakini kanisa lile nimeanza kuongoza mwaka 2000 na nilitoka kijijini. Mimi tangu ujana wangu nimeokoka mwaka 85 tarehe 29 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nilipookoka, kwa sababu ya maisha yale niliyokuwa nimeishi, nikamwambia Yesu, nitakutumikia ikiwa utaniponya na kuniimarisha afya yangu. Jamani, hivi mnavyoniona afya yangu ni mgogoro sana?
Hapana.
Niko vizuri. Haleluya. Ni matokeo ya kazi njema ya Yesu. Mimi nimetokea kwenye familia ya kipagani ambayo haikumjua Mungu. Kwa hiyo ilikuwa mtoto akiugua anapelekwa kwa waganga wa kienyeji, nimenyeshwa madawa ya kutosha, yale ya mitishamba yasiyo na kipimo, mpaka yakawa harufu ikapandia kichwani. Lakini Yesu aliniponya kiajabu siku moja, na sikujua ni lini nimepona. Nikajikuta tu nimeshapona, nimeshakuwa mzima. Jamani, nimewapa ushuhuda mfupi wa maisha yangu. Mungu awabariki sana. Nimefanya kazi ya kuhubiri Injili vijiji vingi. Natumaini tulio wengi tunamfahamu sana Mheshimiwa Lissu. Jimbo lake kijijini kwake, kanisa lililoanza lilianza mikononi mwangu, na huwa natembelea siku moja moja. Wale ndugu wanafurahi kwa sababu nilikuwa bado kijana mdogo, na sunaona mwili wangu ulivyo. Kwa kipindi hicho nilikuwa mwembamba zaidi, hata upepo ukija najiandaa kusimama vizuri. Lakini Bwana amenitia nguvu, wapendwa. Mchungaji wangu, kuna barua yangu pale Kijitonyama aliandika vizuri kwamba mhubiri huyu wa Injili amefanya kazi ya kuhubiri Injili vijijini, mpokeeni msiwe na shaka. Kwa hiyo nilivyokuja pwani nikajua mazingira ya pwani yanafanana na kule kijijini kwetu, nikakutana na mazingira ambayo kiukweli yalikuwa ni magumu. Kuna binti yangu amekuja likizo, yeye anasoma mambo ya ualimu. Yule mtoto amekulia matunda fulani pwani hapo yanaitwa mafenesi kabisa. Ni jambo la ajabu sana, mimi niliyezoea kuchota kwenye gala Mtama tunasaga tunakula. Leo namwambia mtoto nenda kanunue nusu na robo tuje tule. Kwa hiyo nikapita kwenye mazingira magumu, lakini Mungu amenipa kustahimili wapendwa. Nipo mpaka leo. Nimemwona Bwana, nimeyaona matendo yake makuu. Pamoja na kuwa mchungaji na mhubiri wa Injili na ninafanya kazi za kimishonari, lakini pia nafanya kazi za kilimo. Nakumbuka siku moja kuna baba mmoja jirani yangu, mke wake ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo yule baba wamefuga kuku wa kutosha. Mimi nyumbani kwangu nilikuwa nalima, kijana nafahamu Agustino, nalima mboga mboga hizi, kwa kuku wanakuja wanakula. Sasa siku moja nikampelekea pumba za kutosha, nikamwambia baba, naomba ulishe kuku wako wasiharibu mchicha wangu. Unajua mchungaji Deo, ukiwa na Yesu, yani unaonekana kama tishio, japokuwa watu wakikuangalia wanakuona wewe kama huna maana yoyote. Wapendwa, siku moja yule mama ni mtu anayetegemea nguvu za giza, kwa hiyo ni jeuri kupitiliza, akawafungulia kuku akamaliza ule mchicha wangu. Nikaenda nyumbani kwake nikamwambia, sasa mama, mimi naenda kumuita Mungu wangu aliye hai ili aamue utata uliopo kati yangu na wewe. Unajua kitu kilichotokea wapendwa? Kuku wale wote, sijui malaika wa Mungu alienda akawanyonga banda lote wakafa. Yaani ni vitu vya ajabu sana, huwezi kuamini ukiwa unashuhudiwa. Yule baba amekuja, si mnafahamu zile nguo za watu wa pwani, sijui zinaitwa nini, msuli, msula, msuli. Basi bwana amekuja kifua wazi, ni baba mwenye mwili wa kutosha, ukiniangalia na mimi kimwili changu hiki. Kwa hiyo ananiambia twende ukaone kazi uliyoifanya. Sasa na mimi nimesimama, mtumishi wa Bwana niliyejazwa nguvu za Mungu, namwambia tuheshimiane, tuheshimiane. Yaani unanifokea, unanitukana mbele ya watoto, mbele ya mke wangu, tuheshimiane. Rudi nyumbani kwako. Akageuka yule baba akarudi. Yaani kilichotokea nikwambie baba askofu, yule baba yeye hakujua anashindana na mtu wa namna gani. Unajua alikufa akiwa amekaa kabisa, amekunywa tu kikombe cha kahawa akazimika hapo moja kwa moja. Wana wa Mungu tulioitwa na Mungu tumeyatoa maisha yetu sadaka kwa ajili ya Kristo. Hebu nizungumze kidogo kitabu cha Waebrania. Nimepewa muda kulingana na ratiba ya leo, ina mambo mazuri ya baraka nimeshadokezwa, lakini naomba mnivumilie kidogo. Kitabu cha Waebrania hakijulikani mwandishi, kinaandikwa, tunasema hivi kwa kifupi, kinaandikwa na Mungu. Wanatheolojia wanajaribu kuangalia kwamba nani mwandishi, ila wanasema kwamba kiliandikwa hizi tarehe za makadirio mwaka wa 64 hadi mwaka wa 68 baada ya Kristo. Kwa hiyo wanajaribu kukisia, wengine wanasema ni Luka, wana sababu zao, wengine wanasema ni Apolo, wana sababu zao, wengine wanasema kwamba labda ni mtu ni Myahudi anayejua dini ya Kiyahudi vizuri, anaweza akawa ndio amekiandika kitabu hiki. Kwa hiyo wanakisia kisia. Na mwingine anasema kwamba ni Barnabas, kwa sababu yule ndugu hakuwa na makuu sana na hakupenda kutajataja jina lake, ndio wanakadiria labda huenda ni yeye aliyekiandika, lakini hakuna uhakika wowote ule wa kimaandishi unaothibitisha hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba kitabu cha Waebrania kimeandikwa na Mungu. Somo kubwa ambalo linaelezwa hapo ni kwamba Yesu ni bora kuliko sheria ya Kiyahudi na yeye ndiye kiini cha wokovu wetu. Haleluya wapendwa. Lakini pia kina wazo ambalo tunaweza tukaona ni wazo ambalo limebeba kitabu kizima kwamba Yesu ni mjumbe wa neema ya Mungu katika huduma ya kikuhani na huduma ya kifalme. Yaani Yesu alibeba mambo hayo yote ya kifalme na ya kikuhani. Ni mara chache labda Samueli alifanya huduma hizo pia, lakini pia tunamsoma Melkizedeki anafananishwa na mwana wa Mungu. Mimi kwa mawazo yangu au kwa kufikiria kwangu nasema kwamba huenda anafananishwa katika Vitu hivi viwili vinavyofanana, yaani kufanya huduma yeye kama mfalme na kama kuhani wa Mungu pia, au sivyo wapendwa? Lakini pia kusudi la mwandishi ilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu la mwandishi ilikuwa ni kuwatia moyo Wayahudi ambao wanapitia majaribu mazito ya wafalme wa Kirumi ambao walikuwa wakilitesa sana kanisa la Mungu. Sasa mstari mkuu ambao mimi naupenda sana huo kwenye mlango wa pili mstari wa 18. Hebu niusome huu mstari wa 18. Anasema kwamba na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Naona mstari mzuri wa pendo unatutia moyo kwamba na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Katika kitabu cha Waebrania huu mstari unaweza ukawa ndio mstari wa kwanza, mstari mkuu katika kitabu hiki cha Waebrania. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanaweza wakakumbuka kwamba mateso ya ndugu zetu wale yalitokana, kwanza kabisa yalitokana na Wayahudi wenzao, lakini pili yalitokana na watawala wa Kirumi, na yalikuwa ni mateso makali mno, hatuwezi kuyaeleza mpaka ukawa na hisia hizo za kuelewa ukali wa yale mateso, lakini ukweli yalikuwa ni mateso makali. Siwezi kueleza sana kiundani. Sasa baada ya mwandishi kueleza mambo hayo yote kwamba tunapaswa kuvumilia katika wokovu, kwenye mlango wa 11 anatuwekea mifano. Leo mfano tuliousoma ni wa Habili. Hapo kuna mifano mitatu: Habili, Henoko na Nuhu. Bwana tusaidie sana. Mfano wa Habili unatufundisha nini? Unatufundisha sadaka iliyotolewa katika imani. Lakini pia mfano wa Henoko unatufundisha nini? Mfano wa Henoko unatufundisha kutembea na Mungu. Jamani, mimi nazungumza kwa kuangalia muktadha wa jambo zima. Mfano wa Henoko unatufundisha kutembea na Mungu. Namna Henoko alivyotembea na Mungu, Biblia inasema kwamba mpaka akaenda na Mungu, au sivyo wapendwa? Lakini mfano wa Nuhu unatufundisha utii katika imani. Habili ni sadaka ya imani. Henoko ni kutembea na Mungu kwa imani. Nuhu ni kutii kwa imani. Unajua sio jambo rahisi. Mtu anaambiwa jenga safina nchi kavu pale. Si jambo rahisi baba askofu. Unaonaje majirani? Walikuwa wanamuonaje mzee Nuhu? Wanambeza inawezekana. Lakini pia hata majirani nao walikuwa na Nuhu naye alikuwa anawabeza. Kama kuna mtu anajenga ghorofa jirani na Nuhu anajenga lile boti lake lile, naye anawabeza, anasema hawa hawajui kinachoenda kutokea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika neno letu leo nataka tu kuieleza sadaka ya Habili. Nimejaribu kueleza mambo haya mengi, angalau tu kukupa picha kidogo kwamba katika neno letu tunasema kwamba kuishi kwa imani. Labda nirudi nyuma kidogo niseme imani ni nini wapendwa? Bwana tusaidie sana. Imani ni nini? Kwa kifupi tunasema hivi, imani ni kutegemea ukweli wa Mungu. Hili neno ukiangalia neno la Kiyunani wanasema pisteo. Pisteo ukilitafsiri kwenye neno la Kiswahili linasema hivi, ni kutegemea ukweli wa Mungu. Yaani Ambacho Mungu anakisema wewe ndio unakitegemea hicho. Sawa wapendwa? Sasa kuna mfano mmoja niliusoma wa mwaka 1800. Kuna mtu mmoja anaitwa Blondin. Blondin alikuwa ni maarufu wa kuonyesha michezo ya kutembea kwenye kamba kwenye maporomoko. Sasa anatembea, anaenda, anarudi. Akauliza swali, jamani, mnaamini? Baba Askofu, kungekuwa na kamba hapa, mtu apite juu kwenye kamba aende arudi kwenye kanisa letu hili, tunaweza tukamshangaa sana. Lakini je, ikiwa ni kwenye maporomoko makali sana? Kule kwetu kuna maporomoko hapo Saranda, lakini bonde lote la Ufa kuna maeneo yani ukichungulia hivi unaona mapigo ya moyo yanaongezeka. Sasa yule ndugu alikuwa anafanya hiyo michezo. Baadaye akaita akasema hivi, naomba mmoja aje nimbebe kwenye mkokoteni tuende naye alafu turudi. Ingekuwa ni wewe ungesemaje? Ingekuwa ni wewe ungesemaje? Na kama ungejitokeza ungesema bila shaka huyu atakuwa ni mtoto wake, ameshamzoeza tayari, anaweza kutembea kwenye kamba. Ni kweli kabisa. Bwana tusaidie sana. Sasa hatua za neno letu japo nitazisema kwa haraka sana. Hatua za neno letu ni tatu. Tutaangalia dhabihu ya Habili, lakini pia tutaangalia kanuni ya maisha, na jambo la mwisho tutaangalia ina maana gani kwetu. Bwana tusaidie sana. Lakini naomba niweke wazi ukweli huu kwamba mtu yeyote anayeishi kwa imani huwa anamheshimu Mungu kwa matoleo yake. Mtu yeyote anayeishi kwa imani huwa anamheshimu Mungu kwa matoleo yake. Hizi hatua tatu tutaziangalia. Mzee, hebu nipate kitu cha kukandamiza kidogo kwenye Biblia yangu hapa. Bwana Yesu. Okay, asante. Umenikumbusha. Na upepo mzuri wapendwa. Baba Askofu nitakuwa nakuja mara kwa mara. Habili wanaishi na Kaini kwa wakati mmoja. Wakati huo tunasoma kwamba dunia ilikuwa imeshaharibiwa na dhambi. Bwana tusaidie sana. Nimesema kwamba jambo la kwanza tutaenda kuangalia Habili na dhabihu yake. Sasa tumwangalie tu kwa muda mfupi. Tayari wakati huo dunia ilikuwa imeshanajisiwa na dhambi. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu, kuna maswali yenye utata ambayo huwa yanaulizwa kwamba Kaini alioa wapi? Ni kweli ni swali lenye utata mkubwa kwenye Biblia yetu, lakini utata wake ni rahisi. Tunasema ni rahisi kwa sababu gani? Habili, Kaini alioa tu dada zake. Ila najibu kirahisi sana wapendwa. Unaweza usiamini kwamba hivi ni jibu kweli au namna gani. Alioa tu dada zake. Kwani walikuwa wanahesabiwa watoto wa Baba Askofu? Hivi Adamu alianza kuzaa akiwa na miaka mingapi? Aliishi miaka 900 na sasa 900 alianza kuzaa labda, lakini jamani tumkadirie basi. Tumkadirie. Adamu alianza kuzaa akiwa na miaka labda, nasema labda 100. Lakini jamani hayo ni mawazo yangu, falsafa zangu tu, nasema labda huenda ni 100. Sasa miaka 100 mtu anaenda mpaka miaka 9. Haya tumkadirie hapa katikati anavyozaa, labda alikuwa na, kulikuwa hakuna mpango wa uzazi ujue kama wa sasa hivi. Alikuwa anazaa kama mimi Jumamosi na Jumapili.
Maana wakubwa walijipanga hivi. Mungu ametupa watoto wazuri sana. Baba Askofu anawafahamu baadhi yao, lakini wamefuatana. Hey! Kuzaa kulikuwa hakuna mgogoro, ila kulea hapa na kusomesha ndio kulikuwa na mgogoro kidogo. Bwana tusaidie sana. Sasa kwa hiyo wao waliishi kipindi ambacho dhambi ilikuwa imeharibu dunia. Tofauti yao ni nini? Hebu tuangalie tofauti ya Habili na Kaini. Tunasoma hivi: wakamtolea Mungu sadaka Habili pamoja na kaka yake Kaini. Dhabihu ya Habili ilikuwaje? Jambo la kwanza tunaambiwa ilikuwa ni bora. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Mimi nataka nielezeeleze tu haraka alafu nihitimishe. Lakini jambo la pili, sadaka yake. Kwanza, lengo la sadaka ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kurejesha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Sadaka ilikuwa inarejesha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo mtu alipokuwa anaenda kutoa sadaka, hasa sadaka ya kuchinjwa, sadaka ya mnyama, ilikuwa inabeba, tunasema ilikuwa inabeba roho. Tunaposema dhabihu tunamaanisha sadaka ya kuchinjwa, si ndivyo wapendwa wangu? Dhabihu ni sadaka ya kuchinjwa. Kwa hiyo ilikuwa inabeba roho, ni kielelezo cha kumnyenyekea Mungu ili upate kibali kwa Mungu. Sasa ndio maana Kaini anaambiwa hivi, kama ungetenda vema si ungepata kibali? Si tunasoma hayo wapendwa? Kwa hiyo kusudi pia ilikuwa ni nini? Ni ili uhusiano wa mcha Mungu, mtu anaishi kwa imani, uwe mzuri kati yake yeye na Mungu. Hebu tuangalie kidogo sadaka ya Kaini. Mambo haya yote wapendwa, Mungu aliyeweka wazi katika taratibu zake kwa mtu yeyote aliyeenda mbele za Mungu, yeye aliyajua. Sasa tunasema hivi, tofauti ya Habili na Kaini ni nini? Sadaka ya Kaini ilikuwa ni ya kawaida, haina moyo wa utii. Hebu ngoja tuangalie kwenye waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12. Wapendwa, hili neno linatupa ukweli. Mimi ninapozungumza jambo hili, kila itwapo leo natamani kuiga mfano wa Habili mwenye imani. Hebu naomba mpendwa mmoja tu atusomee waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 12. Naomba mmoja atusaidie kusoma, msomaji mzuri atusaidie kusoma. Yeah. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 12.
Nasoma.
Yeah.
Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamua ndugu yake, naye akamua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
Asante. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo jambo lolote wapendwa, tunapolifanya kwa moyo wa kiburi na kutokusikia, halina baraka mbele za Mungu. Nimetoa ushuhuda wa namna ambavyo mimi mwenyewe nimeyatoa maisha yangu. Wapendwa, nimejitoa kwa Kristo kwa upendo kabisa, wala sio kwa kusukumwa, wala sio kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe wapendwa. Na nimemuona Bwana namna anavyojitetea. Kwa hiyo Haleluya. Hebu fanya kwa upendo, tena kwa furaha, kwa sababu unapofanya kitu chochote kwa kulazimishwa hakina baraka mbele za Mungu, hakina matokeo mazuri mbele za Mungu. Ni bora usitoe, urudi tu nyumbani na kitu chochote ulicho nacho. Bwana tusaidie wapendwa. Nitoe mfano kidogo tu wa mama mmoja ndugu yetu. Huyu mama kweli mfano wake naupenda, huwa nautoa mara kwa mara. Mimi nimebarikiwa kuwa shemasi. Baada ya kuokoka nimekuwa na miaka 5 nikabarikiwa kuwa shemasi wa kanisa. Kwa hiyo nilikuwa natumwa na mchungaji, naona jinsi yule mama alivyokuwa akijitoa. Yule mama akamwambia mchungaji, kanisa letu uchumi wake sio mzuri. Mimi mchungaji nitakuwa najitoa kuhudumia vikao mbalimbali hapa kanisani, chakula na kijijini kule wazee wetu, mimi wakati naokoka wakiandaliwa chai na ubwabwa, yaani ukiwa haujapikwa unaitwa mchele, na ukiwa umepikwa wanauita mchele. Wanafurahi sana watumishi wa Mungu, wanabarikiwa mno. Na kwenye harusi ya mtoto wako ukitaka uwe na kesi mbaya ambayo haishi mapema, ni ya kumnyima mwenzako ubwabwa kule kijijini kwetu kabisa. Kwa hiyo huyu mama akasema, mimi nitakuwa najitoa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Wapendwa, kitu ambacho kilikuja kutokea ni cha ajabu. Ilikuwa kama mkosi fulani. Yule mama akapigwa na ng'ombe mpaka akaanguka. Ng'ombe akamkanyaga kanyaga. Sasa akaenda kwenye matibabu. Yule daktari aliyempokea ni mzungu, anaitwa Maria. Akamhudumia kwa upendo sana. Siku moja akamtembelea akamuuliza, Maria, una watoto wangapi? Akasema 9. Maria akashtuka. Watoto 9? Mama bado anaonekana na nguvu. Akamwambia Maria, nitakutembelea nyumbani kwako, tutakapopona tutaenda nyumbani. Wakaondoka mpaka nyumbani. Akaangalia nyumba ya Maria. Nyumba ya Maria, si mnazifahamu zile nyumba zetu za vijijini wapendwa, full suti, udongo na juu kifusi cha kutosha. Yule mama mzungu anauliza, Maria, umeweka tani ngapi hapo juu? Wewe anachungulia mzungu, hawezi anaogopa kuingia, anajua hili dongo likishuka tumeisha. Hakuthubutu hata kuingia. Yaani akajisikia kuguswa. Akamwambia Maria, tengeneza tofali. Kuna jirani kijana alikuwa anajenga nyumba ya tofali za kuchoma. Tengeneza tofali kama hizi Maria, tunaweza tukajenga nyumba nyingine nzuri. Niwaambie wapendwa wangu, nyumba ile imejengwa kijijini kwetu, ipo mpaka leo. Mimi na wiki ngapi baba askofu nilienda, nilikuwa na semina ya uinjilisti ya vijana. Ile nyumba ipo, iko vizuri, imejengwa kijijini, madirisha ya vioo safi. Maria alikuwa ameachiwa wadogo zake, wazazi wake wote wawili walitangulia mbele za Mungu. Yule mama wa kizungu akawachukua akawafundisha mambo ya afya, ni manesi leo. Kijana wake wa kwanza akamchukua akamrudisha shule, akaanza kusoma form 1. Kijana ambaye yaani alitoka darasa la 7 hamna lolote, akarudi kuchunga ng'ombe. Lakini nawaambia hivi, amemaliza hapa digrii yake ya sheria hapa Mlimani. Sadaka inayotoka kwenye moyo wa upendo. Haleluya wapendwa. Niwatie moyo wapendwa wangu wa Tabata kumtolea Mungu matoleo yaliyo bora. Haya yanawezekana kwa mtu mwenye imani tu ya Mungu. Hata kama angeambiwa kufanya jambo ambalo ni gumu, anaweza. Kwa sababu gani? Yeye anaishi kwa imani. Haleluya wapendwa. Hebu tuseme neno hili, mtu anayeishi kwa imani humtolea Mungu. Hebu turudie tena wapendwa wangu, mtu anayeishi kwa imani humtolea Sababu gani? Tunaonekana kwenye kutoa tuna shida. Tunategemea sana misaada kutoka kwa wazungu, na wazungu sasa hivi nao wameshtuka, hawatoi misaada. Bwana tusaidie sana. Matokeo yake wanafundisha ukweli wa sisi kuishi kwa imani. Hebu wapendwa, mimi nafanya kazi ya hii ya Injili, ninaomba sadaka kwa wapendwa wangu kama nilivyokuja kwenu siku ya leo. Tuna safari ya umisheni mwezi huu wa 10, ilikuwa tuende mwezi huu wa 9, lakini ikashindikana kutokana na mambo ambayo yakawa juu ya uwezo wetu. Tukasema kwamba mwezi wa 10 tunaifanya hii safari. Tunaenda kufanya mikutano miwili mikubwa katika vijiji ambavyo injili haijafika wapendwa. Hakuna makanisa. Baadhi ya majengo ya kuabudia ambayo wamejenga ndugu zetu, Baba Askofu Mkuu nishawahi kumtumia siku moja, ni maeneo yanayogusa moyo. Ni maeneo wapendwa yanayogusa moyo. Watu ambao hawamjui Mungu wanategemea ibada za kishirikina tu. Tulipiga picha za yale matunguri ambao walikuwa wanatukabidhi wakati tunahubiri Injili. Mama yule anasema kwamba haya mchungaji, mnaweza mkayateketeza. Mtu analipa milioni 15 ananunua mkoba wa yale matunguri, milioni 15. Hawamjui Mungu wa kweli. Hebu niwaombe kwa upendo, wapendwa wangu, niwaombe kwa upendo kabisa, mtoe sadaka hii kwa ajili ya huduma hii ya kimisheni tunayoifanya. Lakini pia niombe muendelee kutuombea kwa changamoto tunazokutana nazo. Kanisa letu tuna changamoto kubwa ya watendakazi. Naomba mtuombee sana kwa hii changamoto, ni nzito, ni kubwa. Mimi nilipoitambua gharama ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo wa kweli, moyo wangu unalia sana. Bwana tusaidie sana. Hebu nimalize pointi moja tu ili tuweze kumaliza. Ni namna gani? Kwanza tujue kwamba Mungu ametuwekea kanuni kwamba chochote ambacho anatupa katika maisha yetu tutenge. Baba Askofu, naomba hata kwenye vikao vile vinavyofanyika vya wazee wetu tutenge fungu linalotumika kwa injili kwenye tawi kama hapa Tabata, fungu linalotumika kwa injili kama tunavyotoa michango ya misheni, lakini pia tutenge fedha ambazo zinaweza zikafanya misheni nje ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kweli kabisa. Mara nyingi mimi huwa siafiki ndugu zetu wanapoenda mahali fulani, natamani sana moyoni mwangu kwamba awe ameanzisha pale kanisa, hata kama hatuishi miaka mingi, lakini kanisa litaendelea. Haleluya wapendwa. Ni namna ambavyo tutatoa sadaka zetu zisapoti kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana kanisa la Bwana. Hebu turudie sentensi hii fupi sana kwamba mtu anayeishi kwa imani anamheshimu Mungu kwa kutoa matoleo yake. Hebu tuseme kwa pamoja. Ninaamini unaishi kwa imani. Na nikisema kwamba utoe sadaka ya umisheni, hutaona ni ngumu kwa sababu wewe ni mtu wa imani, kwamba hata ukitoa Mungu ataongeza zaidi. Haleluya. Lakini ni kweli jamani, mambo yote ya imani, Baba Askofu, huwa ni magumu. Mungu atusaidie sana. Matokeo yake huwa tunayaona pale mtu anapotenda jambo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kuna neno moja gumu sana, tunaambiwa imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana, neno hili ukilifuatilia vizuri unagundua kwamba bayana ni ile hatua ya mwisho ya utendaji ya mtu anapochukua hatua. Mfano, Ibrahimu alipoambiwa mtoe mtoto wako sadaka, neno bayana tunaliona pale ambapo Ibrahimu anachomoa kisu, anakinyosha ili amchinje yule mtoto. Sasa nikuambie hivi, na wewe Hatua ya kutenda. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu kwa neno lake. Zungumza kwa kifupi. Nataka nielewe tu kwamba somo limeeleweka au halijaeleweka. Ili kuona somo limeeleweka, naomba baba mzee tupate chombo cha kutoa sadaka ya Injili. Alafu kila mmoja wetu, hebu naomba muombe Mungu. Hebu kidogo tu, kidogo, inama hapo ulipo. Inama ili niombe. Asante Mungu wetu. Umenipa neno hili moyoni mwangu, nami nimelifikisha kwa uaminifu kwa wana wako. Ninaomba e Bwana, kamjalie kila mmoja aliyesikia neno lako, kamguse pia Bwana kwa ajili ya sadaka hii ya Injili, sadaka ya umisheni. Bwana, najua ana mahitaji. Inawezekana ni mahitaji ya kiuchumi, lakini Bwana unayaona, unaiangalia imani yake sasa. Inawezekana ni mahitaji ya kujenga nyumba, inawezekana ni mahitaji ya kununua kiwanja, lakini wengine inawezekana ni magonjwa ambayo yamemtesa. Kupitia sadaka hii, e Bwana, ninaomba ukaachilie uponyaji, kwa sababu ni sadaka inayotoka kwenye moyo wa imani kwa mmoja wa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba amen. Amen. Na wengine inawezekana hawakuwa na taarifa juu ya hii sadaka, unaweza ukaandika jina lako, lakini pia ukaandika na sadaka utakayoitoa. Ninajua unayo mahitaji ambayo unamlilia Mungu. Hebu naomba uandike mambo machache tu, moja, mawili au matatu unayohitaji Mungu akutendee. Toa na hiyo sadaka yako. Tutaendelea kumsihi Mungu kwa ajili yako usiku na mchana, ili Mungu atende. Uthibitishe kwamba kutoa kwa imani kuna baraka mbele za Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni.
Kwa ajili yao. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi mwisho wa mwezi nitachangia 50.
Amina, asante. Ameweka sadaka lakini mwisho wa mwezi atatoa 50,000. Kabla ya hiyo siku haijafika, sisi tutatafuta mavazi. Jumapili ya tarehe 26 ninaomba kaangalie zile, sio zilizotoboka, zile ambazo unaona uko tayari kuziachilia zikatumiwe na wengine. Tafadhali zilete zikiwa kwenye hali nzuri, zisiwe zile ambazo za kudekia. Yule anayezivaa awe na hadhi ya binadamu pia. Kwa kama ni shati, kama ni suruali, kama ni gauni, kama ni sketi. Asante mzee wa kanisa. Karibuni. Sasa unaweza ukaweka au ukasema mimi naomba nitafanya kitu fulani. Tuna Jumapili tatu mbele yetu. Karibu sana. Karibu. Karibu. Wahurumia wale watu ambao hawamjui Yesu kabisa. Kuna moto, kuna kuonewa na Ibilisi. Kama na ungetamani kuona nao akimjua Yesu, Injili kuhubiriwa, karibu. Kuna watu walifunga safari kutoka mbali, leo sisi tunamjua Yesu. Amen. Mchungaji anasisitiza kama unahitaji lolote usiache kulisemea pamoja na sadaka hii ili Mungu atende. Tafadhali fanya hivyo. Tunaishi kwa imani, tunatenda kwa imani, tunaye Mungu anaopenda wenye imani, tumeokolewa kwa imani. Kila kitu chetu sisi tulio katika Kristo tunakipata kwa imani.
Tunajua Mungu yupo, maana tunamwamini naye anatenda. Sema amina. Haleluya. Yes. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Mchungaji, njoo nisaidie. Yesu alichungulia kikapu, na wewe chungulia kidogo. Haleluya. Nimemwita ili aweze kuomba, lakini tafadhali, kama Mungu amekugusa usikae kimya. Mungu amesema naye, amesema na Kongowe, wanalo kanisa pale, lakini ameweka mzigo, ameweka mimba ya kwenda kuzaa watoto Tanga. Kama Bwana ataambukiza hiyo kwako, usizuilie sauti ya Roho Mtakatifu. Tutapokea majina na sisi kama kanisa tutaendelea kutafakari tufanye nini kwa ajili ya safari hii. Kama nilivyosema, tarehe 26 tafadhali tutakuwa na sadaka ya vitu mbalimbali ambavyo unataka viende vikawabariki watu wa kule. Tuwape sana. Mimi naahidi tutakuwa na vitabu vya Injili tutakavyoenda navyo kule tunavyomtaja Yesu. Simama kanisa la Mungu waweze kuomba baraka kwa ajili ya sadaka hii. Karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa wema wako. Wana wako wametoa sadaka hii kwa machozi. Inawezekana wengine wametoa akiba ya chakula chao cha mchana. Hakika Bwana, wametoa uhai wao, ili Mungu wa mbingu na nchi waiguse mioyo ya watu wasiokujua wewe. Bwana, ulijitoa kwa ajili yetu, na sisi unatutia moyo tujitoe kwa ajili ya wengine ambao hawajakujua wewe. E Bwana wa uzima, ninaomba usiwaache wana wako, wabariki, wape afya njema, waepushe na hila zozote za yule mwovu shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wadhihirishie wema wako, baraka zako ziwe juu ya maisha yao. Mfalme wa milele, wajalie kila mmoja kwa nafasi yake, kwa jambo analofanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi za mikono, iwe ni masomo. Bwana, arudi nyumbani mwako akiwa anapiga kelele, kelele za furaha kwa namna ambavyo Mungu alipanda mbele zako kwa machozi. Asante mwaminifu, asante mwenye nguvu. Na sadaka hii Bwana ninaikabidhi kwako, ili Mungu itende kazi njema ambayo Bwana ameikusudia. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amen. Asante. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake na mtumishi wake. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa kuleta neno lako kutoka mbali kwa ajili yetu, lakini pia kwa kutushirikisha baraka hii, e Bwana, ya kushiriki katika kupeleka Injili kwa watu wale ambao hawajakujua. Tunaomba tangu sasa, e Bwana, kazi inayofanyika pale Bwana ikapate kibali chako, lakini tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Endelea kumbariki, siku nyingine ukamlete tena kwa ajili yetu, maana utakuwa na vitu vingi zaidi kwa ajili yetu. Tukufu na sifa na heshima ni kwako, ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru, amen. Jamani, wangapi tumempenda mchungaji? Inua mkono.